Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbele yenu ni Mwalimu Alhabib Yahya, niko mbele yenu kuwatangazia ujio wa dawa za aina mbili kutokea Shifaa Herbal Clinic. Sisi kama Shifaa Herbal Clinic tunakuleteeni leo dawa za aina mbili, ikiwemo hii ya unga pamoja na hii ya mafuta. Ndugu zanguni, dawa hizi wallahi billahi alaikum zinaweza zikaleta mabadiliko makubwa chanya kabisa katika ulimwengu wa maisha yetu ya utafutaji riziki na kadhalika. Kwanza kabisa nianze na dawa hii ya unga. Dawa hii ya unga ndugu zanguni ina kazi zifuatazo. Kwanza kabisa, ikiwa wewe ni unasomea, ni mwalimu, mganga, maalimu, shekhe na unaambatana na wateja wengi sana, una wateja wengi ambao wanataka huduma yako na unakosa muda wa kuwasomea wote, basi dawa hii ni suluhisho. Dawa hii ikiwa unajihisi kwamba una maruhani au unajihisi kwamba una majini machafu, mashaitani, basi wewe unahitaji kujisomea wala kwenda kwa mtu akusomee, ni utachukua unga kidogo, mfano huu unga kidogo, then utaweka hapa mdomoni, na kama wewe ni shehe utampa mgonjwa wako kwa kumwekea hapa mdomoni, then utamwambia akae pale atulie. Basi baada ya dakika 15 ama dakika 5 ama dakika 10, ikiwa mtu ana mashetani wabaya, muda huo huo wataamka na wataanza kuzungumza pasi na kumshika kichwa, pasi na kumsomea au kumpa dawa nyingine aina yoyote, basi na kumtia nyungu. Dawa hii tu, kitendo cha kumwekea kwenye kinywa chake, basi kama ana mashaitani utaona muda huo anaanza kupiga kelele, wale majini wameamka. Zeni kazi yako itakuwa ni kuwazungumzisha kwamba wanataka nini, wametoka wapi. Na dawa hii pia vile vile mashetani hao watasafiri. Yaani baada ya kuwa wewe umewahoji, ni kitendo cha kusema tu mdomoni kwamba tokeni, watasafiri, wataondoka mara moja. Na vile vile dawa hii maana yake utampatia mgonjwa wako aendelee kutumia kwa muda wa siku 7, kwa sababu moja pia kazi zake dawa hii, jini anapomuingia mtu ama shetani mbaya huwa anatumia mishipa ya damu, huwa anatengeneza wei, kuna njia huwa anazitengeneza. Kwa hiyo kitendo cha kutumia dawa hii kwa muda wa siku 7, pia njia zile zitaziba automatically, zitaziba kwa sababu jini anaweza akasema, ukamsomea saizi kisomo akasema natoka, lakini kitendo cha huyo mgonjwa wako kutoka nje ya geti lako, nje ya mlango wako, jini ule anarudi tena, anarudi tena kumletea madhara. Ndipo hapo unaonekana wewe mganga kazi yako mbovu, kazi yako chafu. Lakini atakapoendelea kuitumia dawa hii kwa muda wa siku 7, zile njia zinaziba, zile njia zinaziba, na yule jini kila ambapo atarudi atakutana na hii dawa. Na siku zote kielimu, kisheria, jini atamfuatilia mtu kwa muda wa siku 7 tu, na hata akija tena afanye kazi, kwa sababu tayari mwili wako ushafungika, na dawa hii pia ni kinga. Dawa hii pia ni kinga kwa wale wenye mashetani. Lakini pia dawa hii kwa wale ambao wana uchawi tumboni. Kitendo cha kuchukua dawa hii na kumwekea mtu hapa, kama ana uchawi tumboni, akaimung'unya ama akachanganya kwenye maji ya vuguvugu akanywa, dakika 5 nyingi atakuwa ni mwenye kutapika. Atatapika uchawi wote, atatapika uchawi wote hapo hapo. Maajabu ya dawa hii ambayo tunaizalisha sisi Shifaa Herbal Clinic. Shifaa Herbal Clinic ni kliniki mpya, lakini mimi ndo msimamizi mkuu. Tunatibia kupitia dawa hii. Mimi ndo msimamizi, na hii nimeitengeneza kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo karibuni ndugu zanguni. Na dawa hii pamoja na mengi ambayo itafanya kutoa uchawi tumboni, kusafisha, dawa hii tunaiuza sisi Shifaa Herbal Clinic kwa shilingi 25,000 tu ya Kitanzania. 25,000. Ukitaka ujazo huu, kwa sababu hii ni nyingi sana, hii ni nyingi sana sana, utaipata kwa shilingi 50,000 za Kitanzania. Kama unataka kwa bei ya jumla tutakupunguzia inshallah, Ama ukitaka kusafirishiwa popote duniani, basi moja kwa moja tutakusafirishia. Lakini pia niingie upande wa dawa ya pili. Nimesema tuna dawa ya mafuta. Mafuta haya, mashallah, ndugu zanguni, haya mafuta haya kazi yake kubwa, na nimeorodhesha hapa, kazi yake kubwa ni kuondoa nuksi, kijicho, hasadi, mikosi, pia mambo ya kuweweseka. Mafuta haya na dawa hii ni vinaendana. Mafuta haya na dawa hizi ni vinaendana. Sasa ikiwa unamsomea mtu au mtu ana marohani, kila marohani wake akija ndotoni kuzungumza ama kwa njia yoyote ile anajihisi kuchoka choka, basi mafuta haya yatamfaa. Baada ya kuwa kazungumza na walimu wake au kapata ndoto, atatumia kujipaka. Kwanza inanatisha ndoto, ndoto zinakuwa hazikupotei. Lakini pia mafuta haya yanaondoa uchovu. Mtu baada ya kuwa amepandisha, akirudi katika hali yake anakuwa kachoka sana. Sasa akijipaka mafuta haya yanatoa. Lakini pia mafuta haya wanapakwa watoto wachanga, wale ambao wanaweweseka usiku, wanalialia, lakini pia ni kinga kwa watoto. Lakini pia mafuta haya kwa wale wafanyabiashara waweza kutumia kudekia kwenye ofisi zenu kwa ajili ya kutoa nuksi, majakajaka, mikosi mibaya mibaya, mambo mabaya, mashaitani, mambo ya kitwauti kwenye ofisi. Mwaweza tumia kuchanganya kwa maji ya kudekia mkawa mkidekia. Lakini pia mafuta haya pia yaweza kutumika kwenye nyumba ambazo zina mazonge mazonge usiku, mara sauti za paka, ndoto za ajabu, mikosi, misiba kwenye nyumba haishi, watu kuumwa umwa, nyumba ambayo haiuziki. Hata kwa zile nyumba ambazo haziuziki, mwaweza nunua mafuta haya mkatumia kufanyia usafi nyumba nzima kwa kudekia. Changanya kwenye maji ya kudekia, mkadekia nyumba nzima. Lakini pia nikasema wale ambao nyumba hazipati wapangaji, mafremu yapate wapangaji, wapangaji wanakaa siku mbili wanaondoka wanaacha hela, basi nyumba hizo zina mashaitani. Basi mafuta haya insha Allah biizni al-Maula subhanahu wa ta'ala yanatumika kwa ajili ya kufukuzia hao mashaitani. Nimesema mafuta haya yanapatikana kwa shilingi 15,000, 20,000, ni ujazo tofauti tofauti, mpaka 50,000. Kwa sababu haya ni mengi, ni shilingi 50,000 kwa ujazo huu ni shilingi 50,000. Ikiwa unahitaji, namba zetu hizo hapo chini zinapita. Popote pale duniani utasafirishiwa. Ikiwa Dar es Salaam pia utaletewa popote. Ama kama unataka kuonana na sisi pia nafasi ziko wazi, tutakuelekeza, utapiga simu kwamba wapi tuonane, na tutakusikiliza na tutakuhudumia inshallah. Ni mimi mwalimu wenu Alhabibi Yahya Tanzania, ma'a salam wa jazakumullahu khaira.